Yeah, hii ni kutokea ndani ya AR Asiri, makao makuu ya HPHOP, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. Jina langu mimi naitwa Deco B. Karibu sana kwenye exclusive. Leo nipo na comedian mmoja mzuri sana anayefanya stand up comedy. Karibu msikilize, pia unaweza ukajifunza mengi kutoka kwake. Kama nilivyokuambia nipo na comedian, atatuambia majina yake, lakini kama unamkumbuka vizuri huyu jamaa alishawahi kuongeleaga ubovu wa uwanja, ubovu wa barabara, na ile video ilienda viral kinoma noma. Ibana, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Mambo yanaenda.
Mungu ana bless kaka.
Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza na kuona labda majina yako
Naitwa Clayton Katius Msosa, kifupi chake ni CCM.
Clayton Msosa, moja ya video yako iliyoenda viral zaidi ulizungumzia barabara pamoja na uwanja wa Olasiti, ubovu wa shule. Idea kubwa ilitokea wapi mpaka ukawaza kufanya kitu kama kile na kwa bahati nzuri kikafanikiwa kwenda viral?
Okay, so mimi ni mtu ambaye natamani Olasiti iwe kama inavyopaswa iwe. Kwa sababu Olasiti ni sehemu ambayo imesahaulika. So nikaona mimi ni msanii, mimi ni sauti, na mimi binafsi sio kioo cha jamii, jamii ndo kioo changu. So mimi naangalia jamii inachopitia na mimi inanigusa kwa upande gani, na nikipata sehemu ya kuzungumza then naenda nazungumza kuhusu jamii yangu. Yeah.
Watu wa karibu pamoja na mtaa, marafiki, majirani zako, wanakijiji, baada ya kufanya tukio kubwa kama lile na likaleta positive impact, komenti zao zilikuwaje upande wako? Kuna ambaye labda alikufuata akakupa chochote, wakakupigia hata makofi kidogo mtaani? Hebu niambie kuhusiana na upande huo umekaaje?
Binafsi ninafurahi kwa sababu nilichokifanya kimeleta positive impact kwenye jamii, na kuna vitu mimi nilikuwa sijui kama uwanja umejengwa, nilikuwa sijui kama barabara imeanza kurekebishwa. Baadaye nikafuata tu na machali, oh babako Msosa, oh babako ulichokifanya kimefanya kazi man. Umeona uwanja babako, uwanja umekuwa carpet, afu umeona vijiko vimekuja. Oh safi sana babako. Yaani ukiendelea hivi mamen, 2025 diwani si hapa babako, respect. Yeah. Kwa hiyo imeleta positive impact kwenye jamii yangu.
Safi sana. Wameanza kukupa credit za kukuingiza katika moja ya kuwa viongozi, aidha mwanasiasa kama diwani na uongozi mwingine. Vipi upande huo mwingine, ulishawahi kuwaza one day labda nije kuwa kiongozi?
Okay, so nakumbuka mwaka 2002 nilikuwa darasa la kwanza. So walikuwa wanatuuliza kwamba ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? So darasa zima ilikuwa nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa pilot, nataka kuwa engineer, nataka kuwa doctor. Mimi nikasema nataka kuwa rais. Mwalimu alinimind sana. Wewe Msosa unaona sisi ni wajinga? Eh? Sisi tunauliza vitu serious, unasema vitu vya urais, wewe rais wapi na wapi? Lakini that has always been my dream. Ndoto yangu ni kuwa rais wa nchi ya Tanzania. So maana yake politics ni plan ambayo nilikuwa nayo na nimekuwa inspired na Bill Clinton.
Bill Clinton.
Yeah, rais wa Marekani. Sababu mimi nazaliwa Bill Clinton ndo alikuwa madarakani. So it's one of my dreams kuwa rais. Hata nisipokuwa rais wa nchi, ni hata rais wa mtaa hivi. Maana sasa hivi ni rais wa Comedy 255. Kwa hiyo urais upo kwenye damu yangu.
Kabla kwanza hujaniambia kuhusiana na Comedy 255, utaniambia pia kidogo. Mimi nataka uniambie pia wewe unafanya stand up comedy. Kwa nini ulichagua upande wa kupiga live stand up comedy tofauti na chuga comedy?
Okay, so mimi nilichagua kufanya stand up comedy kwa sababu stand up comedy ni art ambayo inataka usumbue akili. So mimi napenda vitu vya kusumbua akili, mimi napenda hisabati. Vitu complicated ndio vitu napenda. So stand up ni complicated. Stand up ni art ambayo ukiifanya, mtu akikusikiliza akaelewa message unaopeleka, akaelewa uwezo wako wa kufikiria, inakupa credit. So mimi nimekuwa ni msemaji mzuri katangia niko shule. So stand up comedy ikawa my thing. Yeah, na sifanyi tu stand up. Mimi pia ni mwandishi. Yeah, nimeandika, ni mmoja wa waandishi wa animation moja inaitwa The Matumbilas. Inaonyeshwa, inafanywa streaming Kweli TV. Kweli TV ni streaming site ya Marekani. Yeah, so mimi ni mmoja wa waandishi. Mimi pia nafanya ushairi. Nafanya rap pia. Yeah, so maana yake mimi ni artist. Yeah.
Upande wa stand up comedy, wasanii gani walikuvutia mpaka umejikuta huko ndani ya stand up na tunaona unakuja vizuri?
Okay, so mimi msanii wa kwanza kumuona anafanya stand up alikuwa ni Eddie Murphy. Niliona special yake ya Delirious.
Nilivyoona special Delirious Raw nikasema yo, nataka nifanye vile. Ila baadaye ninavyoendelea kuangalia stand up nikawa inspired sana na Dave Chappelle, kwa sababu Dave Chappelle ni mtu anaongea controversy in a funny way na ana create controversy na ana get a laugh. Hicho ndio kitu mimi nataka.
Msosa, unaonekana ni kijana ambaye unakuja kwa moto sana, uko active. Niko na Msosa bana, Msosa. Waonyeshe washabiki tuko na Msosa hapa.
Oa, mashabiki zangu nataka niwaambie mko na Msosa, na leo hapa sitafanya joke yoyote kwa sababu kuna linki zangu ziko YouTube. Nina comedy special yangu inaitwa The Story of Edward. So ukitaka tu kujua uchali ni funny kiasi gani, ingia tu hapo YouTube, andika Clayton Msosa, alafu utaelewa mimi ni nani.
Okay.
Yeah.
Moja ya session au tunaweza tukaongelea ni jukwaa ambalo kwa sasa mnakuja nalo na linawatambulisha vizuri ni hiyo 255. Idea ilitokea wapi mpaka kuanzisha 255, lakini pia uko na kina nani katika lile jukwaa, nani yuko nyuma yenu, mnapata support kutoka kwa nani?
Okay, so Comedy 255 ilianza mwaka 2020. Show ya kwanza Comedy 255 ilifanyika tarehe 5 Februari 2020 katika chuo Kikuu Dar es Salaam. Yeah, idara ya sanaa bunifu, Creative Arts. So founder wa Comedy 255 ni Joshua Feba. Yeah, kwa ambao mjui Joshua Feba ni chali ambaye ana masters ya sanaa. Ni chali ambaye ana pitch movie Netflix. Yeah, so that's where Comedy 255 ilipoanzia. Yeah, na watu ambao tuko nyuma ya Comedy 255 ni John J Production, CK Plumbing Solution, Prince Pixels, Kila Comedian. So sisi ndo tunatengeneza Comedy 255. Yeah.
Moja ya mtu ambaye tunaona kiasi fulani comedy yake inaenda mjini na amepata mafanikio kwa ukubwa walipofikia ni Kiredio. Vipi ukaribu wa 255 na Kiredio ukoje?
Kiredio is a brother. Kiredio amekuwa akitu support sana. Yeah, tangia tukiwa the Arusha Comedy Show alikuwa anatusupport, amekuwa akishow love sana, amepost show zetu, amealika watu, alikuja kufanya the Arusha Comedy Show mwaka jana tulifanya uhasibu. So he has been a very supportive brother kwa upande wetu sisi. Yeah.
Ni kitu gani unaona labda inabidi mkizingatie sana stand up comedy wa Arusha ili muweze kuvuka boda kiasi fulani?
Inabidi tuzingatie tu kupeleka Kiswahili kiwe lugha ya kibiashara kwa dunia. Sio kwamba natania. Kwa sababu tukisema twende na lugha za kigeni international market tunaenda kucompete na wenye lugha yao. Au sio? So mimi sioni kama tunataka tucompete, tunataka tukuze tu lugha yetu. So sisi kama machali wa Arusha tunapambana kwa kiasi chetu kupeleka stand up internationally, sababu kama mimi mwenyewe binafsi nina show yangu pia stand up iko Kweli TV. Kweli TV ni Marekani, United States of America. Show yangu ipo, so manake that's the plan. Tukiwa tuna production nzuri, tuta pitch show zetu Kweli TV, then tutaendelea kwenda ughaibuni.
Hiyo ya US unatumia lugha ya Kiswahili?
Natumia lugha ya Kiswahili na ika subtitle ya Kiingereza.
Aha, pia comment za watazamaji wengi ni wazungu, sio?
Ya watangazaji, watazamaji wengi ni watu ambao wako nje ya nchi, sio wazungu per se, kwa sababu Kweli TV ni black based entertainment streaming site. So
Comment zao zikoje?
Comment zao ziko positive sana. Yeah, wanapenda na wengi wameshangaa kwamba Tanzania kuna kitu kama hichi, maana wengi hawajui hata nchi Tanzania. So nimewa surprise, maana mimi ndo Mtanzania pekee ambaye show yangu ya stand up iko Kweli TV.
Mbali na Kiredio pia kuna Mr Beneficial. Unamwongeleaje ule mshikaji?
Okay, so Mr Beneficial ni inspiration man. Ametuinspire machali wa Chuga, ametuonyesha it's possible kwenda kimataifa. Yuko Marekani sasa hivi man. So kama Mr Beneficial amefika, sisi we are up next, yani tuko hapo maana tushafunguliwa njia ya kwenda kimataifa. So mimi namrespect sana Mr Beneficial and nasubiri kwa hamu sana arudi Arusha man. Sababu tunatamani tufanye naye jambo pia sisi, aje atubariki kwenye stage yetu.
Yeah, niko na Msosa Comedian. Tunamaliza maliza kipindi, nikuambie tu kuwa hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B, na kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako pia kujenga uaminifu, kuhakikisha kuwa unakuwa mwanafamilia. Mbali na 255, lakini pia nataka mbali na 255 comedy yako unayofanya, nataka uniambie upande wa nje ya comedy uwaga kitu gani unakifanya zaidi?
So mbali na kuwa a comedian, mimi nauza suruali za mtumba jamani. Yeah.
Machinga.
Mimi ni machinga.
Mimi ni Myao, so I think mmeshasikia story ya Wayao, ni moja kati ya makabila alifanya long distance trade. Kwa hiyo mimi am a trader by birth.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Kusini mwa Tanzania natokea, mamangu anatokea Masasi, babangu ametokea Kilwa Masoko.
Which region are you come from? The name of your mtemi?
Alikuwa anaitwa Chief Machemba, the chief of the Yao.
Chief Machemba. Ule mwana alitisha kinoma.
Chief Machemba ndo chief wetu sisi. Yeah man.
Aha, unasikilizaga mziki?
Yeah man, yeah man.
Okay, unasikiliza mziki wa aina gani?
Nasikilizaga mziki wangu.
What kind of music you are listening?
Hip hop, poetry, yeah.
Nataka uniambie hapo kwenye wasanii wa hip hop, wasanii gani unawasikiliza?
Wu-Tang Clan.
Okay.
Yeah.
Okay. Wu-Tang Clan.
Yeah, Wu-Tang Clan.
Tukiongelea Arusha, Arachuga, Home Sweet Home.
Home Sweet Home. Home Sweet Home nawasikiliza wengi sana.
Tajie majina at least ya watu watatu.
Namsikiliza Stopper Rhymes.
Oh, mtu tatu ndani ya track moko.
Moja.
Okay.
Namsikiliza JCB.
Jacobo Makala.
Exactly. Namsikiliza Chindo.
Chindo Man.
Yeah.
Matengo.
Yep.
Okay.
Yeah.
Kwambia nitajie watano, bado wawili.
Watano. Namsikiliza Fido Vato.
Okay.
Yeah man.
Watoloko Soldiers, Rambo.
Soja. Afu namsikiliza Chuga Huseni.
Who is Chuga?
Na ghetto aliruki bila done done done.
Hatari sana. E bana, mimi namaliza hapa Msosa. Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako, ni time yako pia kuambia mashabiki zako jinsi ya kukupata kwenye social network, lakini pia huenda kuna project mpya inakuja, time yako pia ku announce.
Okay, so kuna project mpya inakuja tarehe 20 mwezi wa 4. Kuna show naenda kuifanya Dar es Salaam inaitwa The Comedy God from Arusha. Yeah, ni comedy special nitaenda kufanya ya dakika 30. Nitaifanyia Hangover Mbezi Beach. Yeah, so kiingilio kitakuwa ni 20,000 tu. Yeah, so naomba watu wa Dar es Salaam tuchukue tiketi zetu tarehe 20 mwezi wa 4 420. Nikisema 420 kuna ndugu zangu tunaelewana. Yeah, we have some 420 things to talk about.
The God from Arusha ndo jina.
The Comedy God from Arusha ndo jina la show.
Nani kaliandaa hilo jina?
Mimi mwenyewe.
Ni show yako?
Yep, ni show yangu ya nusu saa, half hour comedy special. Ni albamu yangu ya nusu saa. Sasa sijui ndo EP.
Okay.
Yeah man.
Nikikuangalia kuna comedy mwingi sana katika kujibu maswali na katika kuongea, lakini hutaki kunifanyia kitu kabisa hapa kwenye screen. Kwa nini?
Okay, so ngoja.
Nataka uachane wanafunzi ambao wanalipiwa ada na wazazi. Wazazi wana haso kinoma kulipa ada, lakini yani ubrazameni usharobaro skuli ni mwingi sana yani totos wanarukaruka sana, lakini msela ana haso kinoma kulipa ada pale kuhakikisha kuwa mtoto anasoma.
Chali zangu kwanza nataka niwaombe kitu kimoja kwa heshima. Tuheshimu wazazi wetu man, kwa sababu wazazi wanafanya miujiza mingi sana. Kututafutia ada, kutupeleka mashule ni miujiza mikubwa. Sababu mimi sasa hivi man, siko tena kwenye system ya shule, niko kwenye system ya kutafuta maisha. Nataka niwaambie kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2024 sijawahi kula milo mitatu kwa siku. Lakini yule mama alikuwa anatulisha pale nyumbani milo 8 hadi 9 kwa siku. Na sio tu milo anakulisha, anaweza kukulisha mlo kwa muujiza na usijue. Mama wa Kiafrika ako very creative bro. Unaweza ukaamka asubuhi ukachapwa miogo ya kuchemsha na chai.
Okay.
Ukafika mchana ukachapwa ugali wa muogo na kisamvu.
Tari.
Ikafika jioni ukachapwa futari ya muogo na uji wa muogo. Huo sio muujiza? Yaani kula aina moja ya chakula siku nzima alafu hujajua. So mama chali zangu nataka tu niwaambie tu hustle man. Tuhustle, tuache ubrazameni au tusaidie huku mtaani. Ubrazameni au ingizi hela. Kinachoingiza hela huku mtaani ni hustling baba. Hustling baba. Na nataka niwaambie hata sisi mabraza hatuna hela, msitegemee mtatupiga ukware. Yaani sasa hivi yani unajua nimepigwa ukware hadi naona ukware kuanzia kule.
Okay.
Yaani ushe kutafuta na mtu aje kutafuta muda mrefu afa akakuita bro.
Ni kweli.
Na amekuzidi umri.
Noma.
Ujue huo ni ukware. Akianza tu bro, ukimwambia yeye kwema bro, sasa hauna 2000 hapo. Ni ukware. Hivi unajua ukware ni kitu sasa hivi ninakiona mbali kiasi kwamba akinipigia ndugu yangu Aliyenizidi umri akaniambia nimekukumbuka, naambia hujanikumbuka baba, hii ni hela unataka? Sina hela jamani.
Eleza shida yako mapema.
Mapema.
Usizunguke.
Usizunguke.
E bwana, hatari sana, huyo ni Msosa Comedian. Hakikisha kama uko ndani ya AR ni every Monday.
Every Monday tuko Scarlet Steakhouse. Scarlet Steakhouse kwa ambao hawajui iko Shoppers, kwa ambao hawajui Shoppers ni Shoprite ya zamani. So ukifika tu pale Shoppers unamuuliza tu mlinzi Scarlet ni wapi, anakuelekeza. Kiingilio ni shilingi 5,000, Uniofa ni shilingi 3,000 every Monday. Mwambie rafiki, mwambie rafiki, Arusha is gonna laugh every Monday, man.
Hakikisha unatimba kipande hicho kusupport washikaji pia. Kumbuka tu ni washikaji ambao wangeweza kukaa mtaani na kupiga roba za mbao na kufanya mitikasi zingine ambazo sio fresh. Lakini kwa vile vijana wameamua kujitafuta kwa njia hiyo, inabidi tuwasupport. Au vipi? Mimi naitwa Decobe, nyuma ya kamera alikuwa mwanangu Simon. Ametisha kinoma noma. See you next time.
Na naanza nikaanza kumpigia roba hapa.